Vipi mtazamaji wa Bongo Touch? Natumaini kabisa uko good. Yeah, na moja kati ya story ambayo imenifanya mimi nikaketi hapa nikusogezee mezani ni moja kati ya story inayomuhusu Mbosso. Tunamfahamu kabisa mtoto wa maajabu, mkaka ambaye anazidi kuonyesha maajabu yake hata katika nyimbo zake na pia vile vile anavyopangilia vina ya nyimbo zake. Watu wengi sana wanamkubali Mbosso na kumpenda kwa vile ambavyo anafanya mambo yake, nyimbo zake nini anavyostiki, na pia vile vile kila mmoja akisupport anasema da, kweli huyu mkaka bana anaimbaga vitu kuntu, mtoto yani mashallah, mtoto wa pwani jamani, anatoaga vitu kuntu, ni kweli kabisa. Na moja kati ya wale ambao huwa wanapenda sana love story huwa pia wanapenda nyimbo zake, kwa sababu Mbosso ni moja kati ya mkaka ambaye yuko katika lebo ya WCB na anafanya vizuri zaidi, na nyimbo ambazo pia huwa anaproduce ni nyimbo fulani via amazing nzuri zaidi. Ila kuna story ambayo si njema sana ambayo mimi nimekusogezea, lakini usisahau kabisa ya kwamba Mbosso ni moja kati ya mkaka ambaye anaonekana kabisa anakuja kwa kasi, ambaye ataweza kumsaidia Diamondplatnum kwa namna moja ama nyingine, pia vile vile na atakuwa anaikimbiza industry ya music pia katika mziki huu hapa wa kizazi kipya. Ila story ambayo sasa hivi imekuja ni story ambayo inaleta sintofahamu, watu wakijiuliza kwa nini inakuwa hivi, mbona lebo ya WCB kama vile inasambaratika kinomanoma. Tunafahamu kabisa moja kati ya story ambayo sasa hivi bado inasumbua watu vichwa na inaendelea kumake headlines sana katika mitandao ya kijamii ni kukacha ama kuondoka kwa Harmonize na kuacha kabisa kumenejiwa na lebo ya WCB. Sasa hivi imekuja tena upande wa Mbosso jamani, ya Mbosso Khan. Imekuwa kama design fulani, kila mmoja anajiuliza ni kwa nini imekuwa hivi, mbona tena wengine wanazidi kukacha kwa upande huu wa lebo ya WCB, nini kinachoendelea pale? Story nzima ambayo mimi nakusogezea sasa hivi ni kuondoka kabisa kwa meneja huyo hapo wa Mbosso Khan ambaye ameweza kuondoka katika lebo hile. Lebo sio mzuri sana ndani ya lebo ya WCB. Tunafahamu kabisa Wasafi Classic Baby, ambayo siku chache tu baada ya mwanamuziki wake Rajab Abdul Kahali Harmonize Konde Boy wa watu kujitoa kwenye lebo hiyo, imebainika pia meneja wa mwanamuziki Mbwana Yusufu Kilungi anayejulikana kama Mbosso Alma Bronx naye amefungasha virago vyake jamani. Unaona sasa hivi bana, naweza tu nikakwambia mambo ni mengi, tatizo ni muda tu mchache, stories zimejaa hatari hatari. Sasa hii ni nyingine tena ambayo inaacha sintofahamu. Kama ulikuwa hujui, Alma alipokea kijiti cha umeneja wa Mbosso tangu Julai mwaka huu baada ya aliyekuwa meneja wa mwanamuziki huyo Sandra Brown kubwaga manyanga jamani. Sandra naye alitumikia nafasi hiyo kwa takriban mwaka mmoja, tunafahamu kabisa, akasepa zake kwa kile kilichodaiwa kuwa ni kutoendana sawa tu kuhusu maslahi na uongozi mzima wa lebo hiyo hapo ya Wasafi Classic Baby WCB. Na niweze tu kukuambia kwamba kwa mujibu wa chanzo makini sana cha kuaminika, meneja huyo hapo ameamua kubwaga mzigo baada ya uongozi wa WCB kumtaka atumikie kwa 100% lebo hiyo na asiipe nafasi kampuni yake. Unaona, ambacho ni kitu kikubwa sana unajua Na kampuni yake tunaifahamu kabisa, inajulikana kama Bronx Entertainment, na imeeleza kuwa meneja huyo bana alikataa kuitumikia Wasafi 100%, kwani kwa kufanya hivyo kungeua brand yake ya Bronx Entertainment iliyowasimamia pia wasanii maarufu sana Afrika akiwemo Patoranking, tunamfahamu wa Nigeria. Mbali na brandi hiyo kuwa maarufu, imeeleza kabisa kwamba meneja huyo bana hakuwa tayari kuiua kampuni yake hiyo ambayo ameijenga kwa takribani miaka 6 iliyopita. Hivi nani atakubali kabisa kuua kitu ambacho amekijenga kwa miaka mirefu sana? Jamani, hapana, haiwezekani. Alafu doa anayopata si mchezo mchezo. Kwa hiyo ikawa kama design fulani hivi yuko tayari kabisa kufanya kitendo kama hicho hapo kitokee. Na ukiangalia sasa hivi hali ya uchumi si haba, ni ngumu, hatari hatari. Usipokaa makini bana, utalalia ugali wa chumvi, alafu hamna mtu anayetaka kurudi alikotoka bana. Hivyo basi wiki chache zilizopita Bronx kupitia kampuni yake alisimamia kwa mafanikio makubwa sana ziara ya msanii kutoka Nigeria Seishai Kutua, unaelewa ya nchini Tanzania. Hivyo mabosi wa Wasafi walipoona hivyo hakufurahishwa, wakamueleza kuwa adili sawa. Mara baada ya ubuyu huo bana wa moto moto kumwagika kama wote, mmoja wa meneja wa Wasafi Salum SK Mendes alimkana meneja huyo na kusema hawakuwa na mkataba naye. Bronx hatukuwa na mkataba naye kama meneja wa Mbosso. Ingekuwa ni hivyo tungetangaza kwa umma. Yeye alichokuwa anakifanya alikuwa ni mtu wa kusimamia show za nje ya nchi za Mbosso, ambapo pia hakufanya vivyo. Unaona, alifunguka hayo hapo Mendes na kuongeza ya kwamba jua alikuwa anatumia mitandao yake ya Kijamii kutangaza kuwa ni meneja mpya wa Mbosso, lakini ukweli ni kwamba hakuwa. Baada ya ubuyu huyo hapo bwana kutoa kwenye moja kati ya mitandao mingi sana ya kijamii, Facebook, Twitter pamoja na Instagram, ukiendelea kusambaa na watu kuendelea kufuatilia zaidi, ilijaribu tu kuzungumza na wadau mbalimbali wa burudani, unajua na wadau wengi sana walifunguka mengi sana, hao ambao wanajua burudani ya Bongo, ambao walionyeshwa kushtushwa kabisa na taarifa hizo na kuhoji kunani Wasafi. Kila mmoja anajiuliza hivi jamani, kunani Wasafi sasa hivi? Mimi mwenyewe najiuliza what is going on there kwenye lebo hile ya WCB jamani, nini ambacho kimeikumba ile lebo ambayo ilikuwa inasifika kinomanoma, ilikuwa inaendelea ku make headline sana katika mitandao ya kijamii. Sasa nini ambacho kinaendelea sasa hivi mpaka watu wanaamua kukacha? Jamani, kutakuwa na nini sasa hapo Wasafi? Si juzi juzi tu hapa Harmonize ametoka, mara tena meneja wa Mbosso naye anaondoka. Jamani, kuna kitu hapo, inabidi ninyi kama waandishi bwana muendelee kuchimba chimba zaidi ili kubaini ukweli zaidi. Aliyesema hayo leo ni Butobozi, mkazi wa Mbezi Beach, jirani na ofisi za Wasafi jijini Dar es Salaam DZ. Mbali na huyo hapo, maoni mengine mengi sana ya wakazi wengi ambao wanapatikana katika jiji la DZ. Kuna mmoja anajulikana kama Emmanuel Edson, ambapo alipoelezwa kuhusu taarifa za meneja huyo kuondoka WCB, alisema ni taarifa inayofikirisha na kuanza kupata shaka, nami ataifuatia jamani. Unajua juzi tu hapa ameondoka Harmonize, leo unaniambia tena meneja wa Mbosso naye anaondoka. Sasa uone kwamba hapo kuna taa nyekundu inawaka, unajiuliza who is next, nani anafuata? Alioji huyo Emmanuel Edson kwa kuuliza hayo hapo jamani. Sasa niweze tu kukuambia kwamba mfumo bwana wa uongozi wa WCB umeweka utaratibu wa kila msanii ambaye yupo kwenye lebo hiyo kuwa na meneja wake binafsi. Mameneja hao binafsi wanatakiwa kuripoti kazi zao kwa uongozi wa juu ambao unaongozwa na Diamond, Salim, Babu Tale na Saida Fella. Unaona, kwa hiyo design fulani hivi kama huu mfumo watu hawakubali. Unajua kitu kikisha kuwa kinaongozwa na watu wengi zaidi, maana diamondplatnum lazima ana uongozi wake, Salam naye ana uongozi wake, Babu Tale naye ana uongozi wake, Said Fella naye pia vile vile ana uongozi wake. Kwa hiyo lazima tu kwa design moja ama nyingine inaleta utata kwa watu wengi sana kuelewa which is which jamani. Sasa tumsikilize nani? Lakini vile vile watu bado wanazidi sana kudadavua dadavua na kudodosa ili wajue mengi ambayo yanaendelea. Ndio hivyo sasa, yale ambayo yalikuwa yanasemekana jamani ya kwamba kuna unyonyaji kwa namna moja ama nyingine katika lebo ya WCB, ndio maana Harmonize akaamua kukacha, basi yametimia. Kuna uhalisia kabisa ya kwamba lisemwalo lipo, kama alipo basi laja. Ndio maana tunaona mengi ambayo yanazidi kutokea, na tunajua asili ya watu weupe huwa jamani hawapendagi sana mambo ambayo ni ya kuficha ficha, hawapendagi vitu vya wabongo kwa sababu wanadai kabisa ya kwamba Waafrika bana sometimes huwa hawajali time, alafu pia vile vile wao huwa hawaoni kama muda ni kitu cha muhimu. Lakini yeye hapo meneja huyo Mbosso ameamua kukacha kabisa kwa sababu ameona vitu haviendi, havieleweki. Lakini kumbuka ana manage Patoranking na ni moja kati ya msanii ambaye sasa hivi anakuja kwa kasi sana, ambaye kila mmoja anapenda kazi yake na anaendelea kufanya kazi nzuri zaidi ambazo zinazidi kunukisha kinomanoma na kila mmoja akifurahia kile ambacho Patoranking anakifanya. Kwani wapi ambapo Mbosso yeye anafeli na ni kwa nini WCB sasa hivi kila mmoja jamani anaamua tu kuondoka? Na hii hapa inafanya kushusha kabisa soko la lebo ile pale ya WCB, kila mmoja kujiuliza what is going on there, nini haswa kinaendelea, ni wapi wanakwama, ni kwa nini wameanza kupoteza mafans, kila mmoja akiingiwa na shaka sasa kuhusiana na lebo ile nzima. Na hii kiukweli ukiangalia tu kiuhalisia, si kwamba Harmonize alikacha labda kwa sababu pia ya hicho ambacho kilikuwa kinasemekana kwamba kuna unyonyaji wa chini chini katika lebo ile, hapana. Pia vile vile ukiangalia tu ya kwamba moja kati ya watu ambao wanastiki kwenye ile lebo, ukiangalia hata Rayvanny maendeleo yake si kwamba yanaonekana makubwa sana, lakini ukitazama kwa Harmonize alivyoweza kuondoka katika lebo ile, basi maendeleo yake yameonekana sana. Hii inadhihirisha pia si lazima tu uanze kudadavua kudodosa, hapana. Unaulizwa jamani, kama kusoma hujui hata picha uoni, picha inaonyesha halisi jinsi ambavyo Konde Boy sasa hivi amejimanage peke yake na mafanikio yako nje nje. Mimi naamini pia wasanii wengine wakiamua kutoka na kujimanage wenyewe, labda mafanikio yataonekana basi na kila kimoja kitaonekana kabisa kwamba ipo siri ambayo inaendelea na kuna kitu ambacho kinaendelea katika ile lebo ya WCB. Ndio maana wasanii wanakaa wanafanya ngoma kali sana. Mbosso ni mmoja kati ya msanii ambaye anakimbiza kinomanoma na watu wanampenda. Hata ukiangalia katika kazi ambazo anapiga video nini, anatengeneza video ambazo ni nzuri zaidi na kazi na mafans ni wengi sana, watu wa Ambao wanafuatilia kazi zake ni wengi sana kiasi kwamba anatakiwa ingize doo ndefu kinoma noma, lakini ndio hivyo, mafanikio yake bado hayajaonekana, ingawa tunaona muziki anaofanya, kuna kina Lavalava, kuna kina Rayvanny, kila siku anatoa ngoma, lakini design fulani hivi kama mafanikio bado hayajaonekana. Na kuna ule msemo ambao sasa hivi unaendelea kwamba eti WCB wananunua viewers na subscriber katika YouTube. Mimi sijui kama ni kweli, pia vile vile ni watu tu wanaamua kushusha thamani ya lebo hile ama vipi? Na tukumbuke kitu kizuri huwa kinaonekana tu from morning to evening, si lazima ukitengeneze tengeneze, kinaonekana tu uhalisia wa kitu kizuri. Hii ndio habari ya mjini na ndio story ambayo nimekudondoshea inayomuhusu mkakaa Mbosso na kundi zima la lebo ya WCB ya kwamba kunani sasa hivi pale, kila mmoja akiongea la kwake, jamani, hawaelewi nini kinaendelea. Na huyo ambaye sasa hivi amekacha ni meneja wa Mbosso, tunasubiri who is next, mimi sijui, ila nikwambie tu Bongo Touch is the best, East to West ndio hapa hapa ambako ni best. Unapata mastori yote na maudambudambu yote ambayo yana make headline katika mitandao ya kijamii. Ukiniita nia na sidhani kama utakuwa umekosea. Bye bye.